Kwanza ni wa nje ya ndoa. Yaani it's not your life. It's someone's life. Amen. Halafu kuna wakati unasema mama, ninapenda sana kumwabudu Mungu, lakini kila ninapofika ibadani nashikwa na usingizi. Yaani mwanangu, uko kama babu yako. Yaani babu yako kipindi tunaenda na yeye sisi tuko mabinti, Haushangai kufika kanisani kabla hata ya tenzi ameuchapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati mwingine mama yako alishapiga kelele sana, mwanangu sasa umezidi. Watoto wa nje ya ndoa wamefika watatu na hujaoa na uko chuo mwaka wa pili. Sasa wewe unahisi itakuwaje? Yaani mama na mimi kuna wakati nakaa najitafakari sijielewi. Anakwambia hivi, yani usishangae. Unamjua ango yako? Yaani wewe bora una wawili. Yeye alioa anao 10. Yaani akipanga ka timu inabaki mmoja na yeye anaingia inakuwa 11, kipa namba 1, namba 2, namba 4 mpaka 11 tunatimia uwanjani, boli linapigwa. Bwana Yesu atuhurumie. Hapo ni bado ndoa. Kwa hiyo there are a lot of issues unazipita that are not yours. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ya leo kipindi tunaendelea na semina, tukawa tumetafakarishana kwa kusema ya kwamba tutakuwa na matoleo ambayo yale matoleo ni kwa ajili ya kubreak connection. I don't want to live someone's life. Wakati mimi naumbwa nilikuwa na historia ya kwangu ambayo Mungu aliniumbia. Ndio maana tunasema mindset ya kwako yule ndo wewe. Yaani kile unachokitafakari kichwani ndio wewe. Lakini changamoto ilipo hauwi wewe kwa sababu kuna kitu shetani amekufumba kufahamu kuvunja maagano. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja siku moja tulikuwa tunafanya maombi, mapepo yakaruka. Baada ya kuruka tukaomba, yakaanza kuzungumza kwamba yeye alilisishwa uchawi tangu yuko tumboni mwa mama. Alafu yuko diploma clinical medicine somewhere else. Amen. Kwa hiyo yani ye mwenyewe haelewi, ila kiuhalisia ni mchawi, ila ukiwaita wachawi hayumo. Na kwenye huduma ya Mungu kabatizwa alikuwa ni katibu wa tawi fulani. Kwa hiyo kwenye huduma ya Mungu yuko vizuri, lakini changamoto ilipo, siku tunafunga na kuomba ndipo linatokea hilo jambo. Tulikuwa na semina pia kama hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wakati ananyenyuka anapata nguvu, unamuuliza, ulishawahi kusafiri ukala nyama mbichi kwenye ndoto? Yaani mimi kwa kweli kuna ambavyo naotaga kama hivyo, lakini huwa nikiamka na visahau, sijui nihadisie nini. Bwana Yesu atuhurumie. Kwa hiyo there are a lot of issues hauzijui, lakini zinaendelea. Lakini yeye Mungu ametupendelea. Siku ya leo ameona it's better tukae chini na kujadili kusema ya kwamba ni better kuandaa chochote. Ndio maana sikusema kwamba uandae mamilioni, no. Bwana Yesu asifiwe. Unaandaa kiasi chochote kwa kujisacrifice, kwa kusema Mungu, I want my life. Amen. Sitaki, yani kuna mdada anajiona kwenye ndoa yake atakuwa perfect, lakini saizi mpaka saizi ametimiza wakaka wanne, anakimbia watano. Ye mwenyewe akikaa anajitafakari anasema, sio mimi. Ndio maana tukasema there is a point ya kusema Mungu, ninayaweza yote katika wewe unitiaye nguvu. Amen. It's a point to sacrifice yourself kwa kusema nimeandaa hii sadaka dhabihu kwa ajili yangu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya kesho yangu, kwa ajili ya ukombozi wangu. Kwenye semina kuna kitu kimoja nilikizungumza kwamba nina mjomba wangu wakati anafanya mtihani wa kwenda advance, mtihani wa mwisho hakufanikiwa kufanya. Kwa sababu gani? Wakati anaenda kufanya aliugua. Baada ya kuugua yakafanyika maombi, akaulizwa, kwetu sisi hamna msomi, wewe unataka kwenda wapi? Bwana Yesu tuhurumie. Kwa wakati unaendelea kustruggle, kuna kitu ukioni kiko nyuma. Ndio maana Ijumaa tuligawa bahasha, tukachukua wote tuliokuwa kwenye ile semina. Kwa hiyo kama na wewe utaiona hii sehemu ni nzuri, na tulifanikiwa kufanya maombi mazito mno kwa watu waliokuwa wanafuatilia zile posta. Tulitengeneza posta moja ilikuwa ya kukata minyororo, na siku hiyo kulikuwa na maombi makubwa sana, waliofika wana ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Tulitengeneza minyororo tukafanya maombi makubwa sana, na nikamwambia that is a history, one day utakuja kuniambia.
Bwana Yesu asifiwe. Ipo siku kila ambacho tumekiomba, na nilimwambia kile unachokiona kwenye kichwa chako kitamke, mwambie Mungu, finally it will be. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Now it's a point kukuleta wewe uliye halali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati wa kumleta Esau aliyo halali, sio Esau babu, sio Esau bibi. Bwana Yesu apewe sifa. It's time to decide yourself. Hii ni point ambayo ni kama wokovu. Yaani wewe mwenyewe unaamua kwa kusema kwamba now nime decide. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna bahasha zinapita, kama umekuja na kiasi chochote weka, kama una kiasi ifaa zinaenda nayo, alafu Jumapili ijayo wewe utaleta tu, utaweka madhabahuni ukiwa umetamka neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kimoja tulizungumza kwenye semina tukasema kwamba kuna vitu unatamani vitokee vingi, na wakati mwingine wewe una maono kwenye familia yako, lakini changamoto ilipo ulishatamkiwa maneno na hujui, hujafanikiwa kujua. Amen. Hujafanikiwa kujua hicho kitu. Na kuna mwingine ndani yake kuna utumishi, lakini vita iliyoko nje ni kubwa na hajaiona. Yape tu ushuhuda wa kwangu. Mimi utumishi wangu umeanzia, nilisema kwenye semina, umeanzia sehemu moja inaitwa Kihwahulo. Ilikuwa ni kule kwetu Kigoma vijijini. Yaani siku ambayo sikuifahamu, tulienda kwenye semina moja ambayo ilikuwa inafanyika jioni na alfajiri. Siku ya pili alfajiri ndio ambapo niliitwa kwa jina, Esau njoo. Amen. Yaani ni wakati ambao hapo nilikuwa nilishaacha masomo, hapo baba yangu alikuwa ameshatoka jela, lakini wakati napoitwa inazungumza sauti ndani ya mtumishi kwa kusema utakuwa msomi. Afu nilishaacha shule, yani sisomi. Sasa nikashangaa, nikasema, yani kuwa msomi na nimeshaacha masomo wapi na wapi? Mbona hata haviendani? Lakini mimi nikasema nimepokea. The AM si nikupokea tu, na mimi ninapokea. Bwana Yesu asifiwe. Akaongezea na kingine akasema utakuwa mtumishi mkubwa somewhere. Sasa nikakaa nikatafakari, nyumbani kwetu watumishi. Sasa mwenyewe ana wake watatu. Sasa kwenye utumishi wapi na wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kilichotabiriwa mpaka sasa hivi ndicho kinachoendelea. Yaani ninakuja kuyaishi, lakini ni ushuhuda wa somewhere. Kwa hiyo wakati utakapo decide yourself, unatengeneza ushuhuda wako. It's the beginning of ushuhuda wako. Maamuzi ndiyo maisha yako. Ndio tunasema ujana unatawaliwa na maamuzi magumu. Ukiona huna uwezo wa kuamua vilivyo, itakuwa ngumu sana. Mtoto anataka kuacha shule, ni mtoto wako wa kwanza na unatamani asome, utamrudisha shule kwa viboko, na ukimpeleka kwa viboko kesho halali nyumbani. Ndipo tunasema maamuzi magumu ya kijana yanatengeneza strong family ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Now it's the time to decide yourself. Amua wewe mwenyewe. Chukua bahasha kwa mtumishi wa Mungu, ziko pale nyuma kwa mwinjilisti. Kwa hiyo chukua bahasha, weka kiasi chochote. Baada ya hapo sogea hapa mbele, tunafanya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Karibu praise. Karibu praise. Karibu praise. Wakati huo kaka Joshua uendelee kugawa hizo bahasha, lakini kwa wale ambao walikuwa walishachukua bahasha tusogee mbele kwa ajili ya maombi. Waliokuwa walishachukua bahasha tusogee mbele kwa ajili ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tusogee mbele kwa ajili ya maombi. Yeye Mungu anatujua. Yaani vile unavyokaa unatafakari, yeye Mungu anatujua. Sio tu kutujua, Mungu anatujua vilivyo. Na kuna wakati unasikia ndani ya moyo wako kuna kitu kinazungumza, lakini unakuwa mgumu wa kuamua tu kusimama. Unapoamua kutokufanya ndipo ambapo you fail to create your better future. Iliyoko ndani yako. It's the point of admitting yourself. Ni point ya kuamua mwenyewe. Hata kama una jela, una buku, chukua hiyo bahasha, weka. Yeye Mungu anakuona, anauona mfuko wako na asset yako ulizo nazo. Sogea hapa, utatamka tu kwa kinywa kwamba Mungu, ninataka kuwa fulani. Maamuzi yako ndiyo kesho yako. Nimewambia leo ni siku kubwa sana kwa maamuzi. Kuna siku utasimama madhabahuni somewhere na kusema ninamshukuru Mungu.
Makubwa. Amina, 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 amina. Baba mchungaji, karibu huko mbele. Amina, amina. Naomba kaka Kennedy, baba mchungaji, tupewe mic. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Ni tunatamka kwa imani. Maombi yako utakayotamka kwa imani, hakuna kinachotamkwa madhabahuni kisitimie. I'm sure one day utakuja kusema somewhere. Wakati mwingine mimi sipo. Bwana Yesu asifiwe. One day utakuja kutamka mwenyewe kwa kusema kama isingelikuwa siku fulani nisingelikuwa hapa. Kwa sababu kutamka kwako ndiko kulibadilisha maisha yako. Ye Mungu anakujua.
Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii.
Asante Yesu.
Sijaona kama wewe
Asante Yesu. Asante Yesu kwa wajoli wako na maamuzi mazito.
mwenye nguvu sijaona kama wewe
Asante Yesu kwa wajoli wako na maamuzi mazito. Asante Yesu kwa wajoli wako. Umesema wewe Mungu unatujua.
mwenye nguvu namna hii.
Wewe Mungu unatujua.
Sijaona.
Yesu asante. Asante Mesia. Asante Jehova kwa ajili ya wajoli wako. Yesu kwa sababu ya Jehova Mungu. Kwa sababu ya ambayo ni makubwa. Yesu asante. Bwana Yesu Mtakatifu kwa ajili ya wajoli. Yesu asante. Yesu asante. Yesu asante.
Tena sijaona.
Asante. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Wewe uliye
Asante Mtakatifu. Endelea kuonekana Yesu. Endelea kuonekana Yesu. Endelea kuonekana Mesia. Endelea kuonekana Jehova. Endelea kuonekana Mtakatifu. Yesu. Yesu. Yesu asante. Yesu asante. Yesu asante. Yesu asante. Yesu asante. Yesu asante.
Mahitaji ya watoto wako Bwana, na watoto yao, ninaachilia neema, ninaachilia nguvu zako zikaendelee kutua katikati ya maisha yao, wakashuhudie matendo makuu ambayo Mungu umeendelea kuyatenda juu ya maisha ya watoto wako. Kwa damu ya Yesu ninavunja, ninaharibu, ninakata kila aina ya minyororo walioweka watoto wako ili wasifanikiwe. Wanaendelea kuonekana watumwa katika maisha yao. Ninakataa hiyo roho ya kuonekana watumwa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Roho za urithi ninakataa, ninakwenda kinyume na kila roho zote za giza zikatoweke kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe uliye mwaminifu, gusa maisha ya watoto wako, gusa mahitaji ya watoto wako kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe uliye mweza wa yote, hakika wewe ni mwaminifu, hautawaacha wala hutawapungukia. Ninajua ya kwamba wewe ndiye mtetezi wao, unaigusa mahitaji ya kila mmoja mmoja, ukivunja na kuharibu na kugawanya kila ngome za yule mwovu. Sasa neema yako iliyo njema ndani ya maisha ya watoto wako, na tunateketeza ufalme wa giza. Ninaachilia neema yako na nguvu zako zikashuke ndani ya watoto wako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Neema yako ya mbinguni ikaguse mahitaji ya watoto wako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Neema yako e Bwana ikanene kwa watoto wako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Roho Mtakatifu, kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Ninavunja na kuharibu mipango yote ya giza iliyokuwa katikati ya watoto wako. Toka, achia, toka, achia, toka, mwachilie neema ndani ya maisha ya mtoto wako kwa damu ya Yesu. Asante Roho Mtakatifu, wewe utendaye kazi ndani ya wako, neema yako ya mbinguni ikanene kwa watoto wako kwa damu ya Yesu Kristo. Funika e Bwana mahitaji ya watoto wako katika la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uweza wako na nguvu zako
Yesu asante. Yesu asante.
Yesu Kristo, wakina kaka kama ndio vichwa katikati ya familia, ninaachilia kufunguliwa kwao, na wao wakina baba walio wema wanaoweza kukutumikia wewe katikati ya maisha yao, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila roho zote zinazoendelea kuambatana nao zilizo kinyume na mapenzi yako, ninakwenda kinyume katika jina la Yesu. Uwezo wako na nguvu zako zikaendelee kufurika ndani ya watoto wako, ni katika jina Kristo wa Nazareti nikiomba na kushukuru wewe uliye mwaminifu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu kwa uwepo wako, kwa uwepo wako, kwa uwepo wako umesema nasi namna ya pekee. Asante kwa kumtumia mtumishi wako kama chombo na kusema nasi. Ninakushukuru e Bwana, maana wewe ni mwaminifu, wewe utendaye kazi. Bwana umesema mawazo ni mawazo ya amani, basi wawazie watoto wako yaliyo mema katika maisha yao, lakini sio mabaya. Yule mwovu anayewaza mabaya katikati ya watoto wako, tunakwenda kinyume na hayo mawazo, tunakataa kwa damu ya Yesu. Kuna wengine wamenenewa maneno yaliyo magonjwa yasiyostahili, ya kwamba wao hawatafanikiwa. Hiyo roho ninaikataa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na nguvu zako zikaendelee kudhihirika katikati ya watoto wako, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana pewe sifa. Bwana pewe sifa. Wakati huu ni masaa ambayo nakuhitaji unyanyue mkono wako mmoja wa kulia. Nifuatishe maneno haya. Nifuatishe maneno haya. Yesu asante. Asante Bwana. Asante Bwana kwa ukombozi wangu. Kwa ukombozi wangu. Kwa ajili ya familia yangu. Kwa ajili ya familia yangu. Nakuja kwako kwa toba na shukrani. Naomba toba kwa ajili ya familia yangu. Naomba toba kwa ajili yangu. Ninakataa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, yale yote, yale yote yaliyopandikizwa ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu. Jitaje kwa jina, namrejesha Esau tena. Jitaje kwa jina, ninamrejesha Esau tena. Mungu wangu, kwa moyo wa shukrani nakuja kwako nikisema asante. Katika masomo yangu isiwe bure. Sema asante. Tamka maneno matatu ya kwako, mwambie Yesu asante. Yesu, nakushukuru kwa watoto wako Bwana. Nakushukuru Yesu kwa ajili ya watoto wako uliowapokea tena upya, uliowaleta kwako katika malengo yako makuu.
Ambaye Mungu umeachilia katikati yetu.
Bwana asante. Yesu, ninakushukuru. Ninakushukuru tena Bwana. Ninakushukuru tena Bwana kwa kuwapokea, kwa kuwapokea, kwa kuwapokea.
Asante kwa moyo wa shukrani ambao watoto wako wameachilia katikati yako, e Bwana.
Warejeshe tena katika upya. Tunakata zile pando, zile pando, zile pando.
Uwasikie watoto wako na uyajibu mahitaji ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ulisi, ulisi, ulisi kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Ninakushukuru.
Amen. Amen. Turudi tukaketi, turudi tukaketi. Wakati tunarudi kuketi, kitunga cha matoleo kile pale tunatoa, tunaenda kuketi.
Mwenye nguvu namna hii, mwenye nguvu namna hii, mwenye nguvu namna hii, sijaona mwenye nguvu